Kipindi wakulima wanapoingia kwenye uvunaji wa mazao yao, wanapokuja kununua mazao kunakuwa na bei ndogo kipindi hicho cha uvunaji. Je, hakuna utaratibu wowote ambao unaweza ukafanyika kwetu huku kutuletea huu mfumo wa stakabadhi ghalani ili uweze kutusaidia kipindi mkulima anapotaka kuuza zao lake kwa bei nzuri, anauza kwa wakati huo, kulikoni kuuza kipindi cha uvunaji bei inakuwa ni ndogo. Tulikuwa tunaomba hilo, mheshimiwa.
Sisi ni wakulima na kipindi hiki tunaelekea kwenye kilimo. Nilikuwa na kuomba mama yetu mtuwezeshe na sisi wakulima wadogo wadogo kwa ajili ya mbegu na pembejeo kwa ajili ya kukopeshwa.
Yeye ametaka wakulima waangalie kwenye swala la uwezeshaji wa pembejeo. Ina maana hapa ni ule utaratibu wa kukopeshwa pembejeo, si ndio jamani? Swala la stakabadhi ghalani ni swala ambalo serikali inatakiwa ilijibie, yani ni swala ambalo inatakiwa kumwasilishia waziri wa kilimo. Nikisema na kujibu hapa nitakuwa na kudanganya, najibu uongo, kwa sababu lazima serikali ije iseme tunaenda kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani. Sawa ndugu zangu, Kapalala safi. Nikisema na kudanganya sawa, tutaanza huo mfumo. Kakaa hapo nasubiri mfumo ujaje, si utaniona mimi muongo. Kwa hiyo naomba nilibebe, tutaliwasilisha kwa waziri wa kilimo, au nitalizungumza wakati tunachangia bajeti ya kilimo. Sisi kwa pamoja wazazi wa kiume waseme na vijana, lakini sisi kina mama tuseme na watoto wetu wa kike. Kufeli darasa la saba sio sababu ya kukata maisha, kukata tamaa ya maisha. Unaweza pia mtoto ukampeleka shule ya ufundi akasomea mambo ya ufundi niliyoyasema kwa mtoto wa kiume, mambo ya udereva, makenika na ufundi wa kujenga. Lakini kwa mtoto wa kike anaweza akafundishwa kushona, akafundishwa pia mambo ya mapishi, na anapomaliza pale ana uwezo wa kujiajiri mwenyewe, yani ana uwezo wa kufungua ofisi yake. Kanoge safi. Safi. Kanoge safi. Safi. Sisi tukiwa wazazi tutumie hii fursa ambayo tumepewa na serikali ya elimu bure kwa kila mtoto wa Kitanzania. Tutumie fursa hiyo kwa kuwakazania watoto wasome kwa bidii ili waweze kupata mkopo wanapofika kile kidato cha sita. Wale waliofaulu vizuri, serikali inatoa mikopo, wanakwenda elimu ya chuo kikuu, serikali inawapa pesa, wanalipia. Sisi kama wazazi, ni waombe ndugu zangu, tutumie hii fursa, tuwakazanie watoto wasome kwa bidii.